Info Channel. Subscribe now.
Mitambo hii ya Kinyerezi 2 unaweza kuona ni more advanced, na sasa wenzetu wa TANESCO wanatuambia hata kwenye Kinyerezi 1 ambapo sasa kuna extension ya megawatts 185 ambapo bado inafunga ile mitambo ya Kimarekani, mitambo minne ambapo kila mmoja una uwezo wa megawatts kama 45 kila mmoja. Ukijumlisha utapata 80 na ukiweka efficiency 85, ambapo jumla Kinyerezi 1 itaweza kuzalisha megawatts 235 ambayo itachangia kwenye gridi ya taifa. Sasa wanachokifanya sasa wenzetu ni kujitahidi sasa kufanya study, kupata business case ya kuweza na huku na Kinyerezi 1 kuweza kupata ile inayoitwa closed cycle, kwamba unapochoma gesi, unapozalisha umeme, basi uweze kutengeneza umeme kutumia mvuke, kitu ambacho kinaongeza tija na kwa maana uwekezaji tulioweka kwenye fedha hizi. Kule Kinyerezi 1 iliwekezwa dola milioni 183, Kinyerezi 2 hapa imewekezwa dola milioni 188, ambapo mnafahamu mkandarasi wa kwanza alifilisika, sasa inatekelezwa na mkandarasi mzao wa kampuni ya CSI kwa thamani dola milioni 52, na kazi inaenda vizuri. Wametuambia mwezi wa 4 utawasha tabani mbili za kwanza na mwezi wa 8 utawasha tabani mbili za pili, kwa maana hizi tabani nne, lakini mpaka mwezi wa 11 kazi yote ya kuongeza nyaya za umeme na uwezo wa njia hii sasa kuweza kubeba huo umeme itakuwa imekamilika. Sasa wanachokifanya sasa ni kuweza sasa kufanya study ili kwa dunia sasa ya mazingira ile gesi inayochomwa Kinyerezi 1 na lile joto lisipotee, bali sasa wapate mradi mwingine ambao una uwezo wa kuja kuzalisha umeme kutumia mvuke.
Tunaendelea na kuhakikisha kwamba umeme unazalishwa kwa sababu tunataka, tunatarajia na tunatamani kuwa na umeme wa uhakika, wa kutabirika na wa gharama nafuu. Na mimi nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuiwezesha Wizara ya Nishati kuendelea kutekeleza miradi yake mbalimbali. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ulivyoelezwa hapo awali na kama ulivyosikia, miradi hii yote imekuwa ikitekelezwa kwa fedha za ndani kwa asilimia 100. Na hizo pesa ambazo zinatumika sasa kukamilisha mradi wa Kinyerezi 1 Extension dola milioni 52 tuko nazo, tunazo mkononi kwetu. Mkandarasi ni akifanya kazi, analyze certificate, tunakagua, tukiridhishwa tunalipa. Kwa hiyo hatutarajii kuwepo na kuchelewa au kushindikana kukamilika kwa mradi kwa sababu ya fedha, kwa sababu fedha tayari Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ametupatia na sisi wajibu wetu ni utekelezaji.
Sisi kama TANESCO kazi yetu kuzalisha, kusafirisha na kusambaza umeme. Na kama mnavyofahamu, malengo yetu ni kuzalisha megawati 5,000 ifikapo mwaka 2025 na megawati 18,000 ifikapo mwaka 2044. Kwa hiyo leo mmekuja kujionea na kamati imekuja kujionea kazi inayoendelea kufikia malengo hayo katika hususan kituo chetu cha Kinyerezi namba 1 cha megawati 185. Kwa kifupi tu, kama kauli mbiu yetu inavyosema, tupo kazini kuhakikisha tuna timiza malengo tuliyoahidi kwa wananchi.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.